Yes, bwana mtazamaji wetu wa BeaTV, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Bwana, leo bwana naenda kuletea nani mwamuzi kuelekea mchezo wa watani wa jadi, nani ambaye atakuwa ni Pilato kuelekea mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba Sport Club. Siku tatu, siku chache zimesalia kuelekea katika mchezo mkubwa, kuelekea katika mchezo mzito kwelikweli. Watu waliongea na kuongea, watu wanazidi kuongea na kuongea kuelekea mchezo huo. Sasa ni nani ambaye anaenda kuwa Pilato? Mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wanaomba kwamba walikuwa wanaomba kwamba pengine mwamuzi angekuwa Ramadhani Kayoko au Ahmed Arajiga kutoka Manyara, lakini mashabiki wa Simba wanaomba pengine waamuzi hao wangebadilishwa, angeenda El Sasi kutoka jijini Dar es Salaam. Sasa Pilato kuelekea mchezo huo atakuwa nani? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi zaidi kuelekea mchezo huo mkubwa wa watani wa jadi Yanga na Simba Sport Club. Bwana, kuelekea mchezo huo zimebaki takriban siku tatu. Young Africans tayari washaingia mazoezini na washarejea mazoezini, au kikosi cha wananchi Young Africans tayari kipo mazoezini, lakini kikosi nacho cha mnyama Simba hii leo kinaanza mazoezi yao kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi, mchezo mkubwa kweli kweli ambapo kila mmoja anataka matokeo kwa hari na mali. Hakuna yeyote ambaye anataka draw kuelekea mchezo huo ili waweze kujiimarisha vizuri kabisa kwenye msimamo wa NBC Premier League. Na kama Simba akifanikiwa kushinda mchezo huo wa watani wa jadi, basi atakuwa na asilimia takriban asilimia 80 za kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Lakini kama Young Africans akishinda mchezo huo, basi atakuwa na asilimia 95 za kuchukua kombe katika msimu wa 2024-25 kama ilivyokuwa misimu mingine mitatu ya nyuma. Hivyo utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ladha ya aina yake, au sio bwana? Bwana, kuelekea mchezo huo, nani ambaye atakuwa mwamuzi au nani ambaye atakuwa Pilato kuelekea mchezo huo? Watu wengi walipendekeza pengine Ahmed Arajiga asinge mashabiki wengi wa Simba wanapendekeza kwamba Ahmed Arajiga asisimamie au asiwe Pilato katika mchezo huo, au El Sasi awe Pilato katika mchezo huo. Lakini pengine kutokana na mwamba ambao unaweza kumuita Ramadhani Kayoko ndiye ambaye alikuwa mwamuzi katika mchezo wa mwisho ambao ulipigwa Oktoba 19 katika dimba la Benjamin Mkapa, na matukio mengi na mengi yalijitokeza, ambapo mashabiki baada ya mchezo huo kumalizika, mashabiki wengi wa Simba waliweza kulalamika na kujitokeza kusema kwamba Ramadhani Kayoko mchezo ambao aliweza kusimamia sio mchezo wa kiungwana, ambapo mashabiki wa Simba waliweza kusema kwamba mchezo huo wangeshinda zaidi ya magoli mawili kwa sababu zilikuwepo penalty takriban penalty tatu. Mashabiki wa Simba ndivyo ambavyo walikuwa wakizungumza kwamba penalty takriban penalty tatu waliweza kunyimwa na mwamuzi huyo Ramadhani Kayoko, na kusema na kuwavaa TFF kwamba Ramadhani Kayoko inabidi afungiwe, inabidi afanye nini kutokana na mchezo ambao aliweza kuonyesha. Na mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans walifurahia kutokana na maamuzi ambayo aliweza kuyaonyesha Ramadhani Kayoko. Na mchezo kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi ambao utapigwa majira saa 1:15, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanapendekeza kwamba Ahmed Arajiga kutoka Manyara awe mwamuzi katika mchezo huo, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Lakini mashabiki wa Simba hawavutiwi na uamuzi wa mwamba huyu hapo unaweza kumuita Ahmed Arajiga kutokana na misimamo yake mikubwa ambayo amekuwa nayo, kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa nao katika msimu huu wa 2024-25. Ametokea kusifiwa sana kutokana na ubora wake mkubwa ambao ameweza kuonyesha katika maamuzi katika soka la Tanzania. Hivyo siku ya Alhamisi ambayo itakuwa ni siku ya hapo kesho, mwamuzi atachaguliwa, mwamuzi sahihi ambaye atakuja kusimamia mchezo huo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuomba nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini. Bye bye.